Get low when the whistle go.
Yo, what's up Tanzania? It's your boy Ricky Kisalala San, all the way from Rick Media. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Pia usiache kutembelea website yetu ya www.ricktz.com ili wa kwanza kabisa kupata entertainment news kutoka nje na ndani ya Tanzania. Sasa leo tumeweza kupiga story na Dogo Janja, ameweza kueleza kwamba ni kwa nini ameamua kuachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Ngarenaro. Ijapokuwa kwa sasa kwenye music kuna nyimbo mbili ambazo zina trend, na yeye kwa upande wake amechukuliaje hili swala la kuachia wimbo wake ambao yeye ni msanii ambaye sio level ile kabisa kama ukiangalia kina Diamond Platnumz au kina Alikiba walivyo, ambapo wao wameachia wimbo wao, nyimbo zao mbili ambao kwa sasa ndio zinasumbua katika media tofauti. Sasa Dogo Janja ameweza kusanuka kwamba yeye kwa upande wake amechukuliaje hizi nyimbo mpaka akaamua kuachia wimbo wake huo mpya. Msikilize hapa Dogo Janja anasanuka na sisi.
Mziki mzuri una nafasi, alafu kila mtu ana fan base yake, alafu siko involved na wao wote. Kwa hiyo mimi kama mimi biashara yangu iko yangu mimi kama mimi, haihusiani sio Alikiba. Kwa hiyo biashara yangu ni ya kwangu, na mimi naamini katika kile nitakachokipata ndo nilichoandikiwa, ndo nitachokuwa nimejaliwa ya.
Usiache kusubscribe hapo chini kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, ili wa kwanza kupata entertainment news kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa simu nambari 0718250809. Kwa wasanii wote wanaweza kupromote nyimbo zao kupitia YouTube channel yetu, pia kupitia website yetu ya www.ricktz. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Kwenye upande wa Facebook unaweza kulike page yetu inayopatikana kama Rick Media TZ. Asante.
Get low when the whistle go.